Hodi. Hodi. Shika brother.
Mambo jambo. Kuna shida gani?
Yes. Niagiza machungwa nimeambiwa nilete hapa.
Machungwa?
Eh.
Na nani?
Kuna mshikaji huko ameniagiza anasema nilete hapa chumba hiki hapa.
Unamjua unamletea machungwa?
Kuna sister Mungu akasema niletee hapa.
Seka.
Abe.
Njoo. Njoo na kisu.
Kisu? Cha nini?
Njoo nacho.
Sister mambo.
Safi tu, habari.
Sawa, mzigo wako.
Ah, machungwa mtoka wapi?
Kuna jamaa huko akasema niletee sister.
Jamaa gani?
Mume wangu, niliacha pesa gengeni. Na hisi ndo kamtuma huyu kijana alete. Si umetoka yule mama pale gengeni?
Why atume mwanaume? Kwa nini atume mwanaume?
Sasa jamaa mtampangia mtu wa kumtuma?
Nataka story ambayo inaeleweka. Haya machungwa yametoka wapi? Tusetane mambo ya unyaunya hapa.
Kuna jamaa huko amesema nimletee sister huyo.
Jamaa gani?
Jamani, niliacha hela gengeni. Itakuwa ndo kamwagiza huyu kaka.
Wewe machungwa umeyatoa wapi haya?
Nimeagiza tu hapa, kuna mshikaji ameniagiza hapa, nimesema niletee hapa.
Unajua kuna kitu kimoja. Vijana wa siku hizi wana tabia mbaya. Umeelewa? Waweza kuweka chakula, wakaweka na limbwata, wakachukua mke wangu.
Hapana.
Hapana.
Mimi habari hizo ndo sizihitaji.
Hapana mume wangu. Machungwa akatoa gengeni tu pale.
Alafu na siku nyingine naomba nisikilize. Na siku nyingine usirudie tena kutumwa sehemu ambayo huijui.
Sawa brother, sawa nimekuelewa.
Umeelewa? Siku nyingine utatoa tabiswa la roho.
Samahani brother.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Tuheshimiane na huu mlango wewe mwisho na leo kuja, sawa? Kwa sababu mpaka
Sasa mume wangu unafikiri angemtuma nani? Pengine ana kazi ndio maana kamwagiza huyu kijana.
mbona mtetea sana huyu?
Sio kama namtetea sana,
Wewe mwanangu nenda mwanangu. Siku nyingine unatiwa hata kisu cha roho.
Sawa brother, samahani.
Umeelewa vizuri
Usiseme hivyo, sio vizuri.
Sawa nimekuelewa.
eh? Kwa heri.